Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na ihsani zake ameendelea kutupa uhai, kutujalia uzima mpaka wakati huu twakutana ndani ya darsa yetu ya kila siku. Darsa yetu inahusu kisa ya Nabiyullahi Yusuf alayhi salam. Yusufu ambaye baba yake ni Yaquba. Ukiangalia familia ya Yusuf, familia yote wamepewa utume. Yusufu ni mtume, baba yake mtume, babu yake mtume, hadi Ibrahim naye mtume. Ndo tukajifundisha katika darsa zilizopita kwamba kuna baadhi ya familia zimeneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kwa ihsani zake na bimashiatihi, kwa matakwa yake yeye, matashi yake, anaamua baadhi ya familia azipe neema, neema za mali, neema za uongozi. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo mgawaji. Kwa hiyo tuliendelea na darsa ile ilopita, tukaona namna gani wamekuja wale vijana kwa baba yao. Tena tunaelezwa wakati wamekuja kuzungumza na baba yao, walipofika kwa baba yao, yani wanakaa ovyo ovyo, maana wana hasira Wana hasira. Inatakiwa kijana uoneshe heshima kwa mzazi wako, uoneshe heshima kwa baba yako. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu ametoa hukumu, judgment, kwamba asihukumiwe, maana asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye Allah jalla jalalu, halafu wazazi wawili wafanyie mema, wafanyie mazuri. Kwa hiyo inahitajika heshima sana. Aljanna tahta aqdami lummahati, pepo ipo chini ya wazazi. Pepo jamani, ipo chini ya wazazi. Naam. Sasa hawa vijana wakati wanakuja min ghairi ikramillah, wanakaa ovyo ovyo, mmoja amemsimamia mzee, mwingine kakaa hivi, mpaka mzee akashtuka, akaona mbona leo jamani kuna nini? Mbona ampo katika hali ya kawaida tena? Kule wakati wanapanga wanasema, jamani, tukienda kwa huyu mzee akikataa kutupa Yusufu tutamchukua kinguvu. Wamedhamiria wakafanye mambo mabaya kwa Yusufu. Wamekuja kwa huyu mzee min ghairi ikramillah, pasina kumuonesha heshima mzee wao, pasina kumpa adabu baba yao. Wanaonekana tu hao vijana, wengine jasho linawatoka, wengine wamesimama, wengine wamekaa, wengine macho yamewatoka, yani hawapo katika hali ya kawaida kwa mzazi wao. Unaambiwa unapozungumza na mzazi, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma. Ukizungumza na mzee baba yako, teremsha lile bawa la huruma kwa mzazi wako. Naam. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, muombee dua baba yako mama yako, waombee dua. Mangapi wameyafanya wazazi wako wakati we mdogo, wafanyie dua. Wala wakikueleza lolote usema uffin, baba naye bwana, mbona shida, mbona taabu. Mzazi, wazazi, ndugu zangu, hawa watoto wanakuja kwa mzee wao hawana adabu, hawana heshima, wamedhamiria mbaya kwa mzee wao kwamba twende tukamuombe Yusuf, na kama huyu mzee hataki kutupa tutamchukua kinguvu, lazima tumbebe huyu bwana mdogo, twende tukamfanyie yale ambayo tumekusudia. Hawamuoneshi adabu mzazi wao, hawamuoneshi heshima mzazi wao. Kuna mtu mmoja Mwenyezi Mungu atahu Allahu minal kunuzi, Mwenyezi Mungu alimjalia mali, vipawa, akawa anamiliki al-amwali wal kunuz, mali, hazina. Mwenyezi Mungu akamjalia, akaona mbona mie ninaweza kumlipa mzee wangu, yani ile kunizaa kunilea mpaka kufikia umri huu, mbona mimi naweza kumlipa? Basi akakusanya watu, Akakusanya watu msikitini, anataka amlipe baba yake huyu mtoto huyu, tena alikuwa anaitwa Abdullahi. Abdullahi aitwa Abdullahi, anataka amlipe baba yake. Watu Waislamu wamejaa msikitini, mtoto leo anataka amlipe mzee wake gharama za kumzaa mpaka kumlea, amekuwa mtu mzima. Basi mzee akasema haina shida, alimpa mtihani mdogo tu, akamwita ya Abdullahi, we Abdullahi. Kijana akaitikia naam baba. Ya Abdullahi mara ya pili, naam baba. Ya Abdullahi. Watu wenye pesa wana hali zao fulani, mnafahamu eh? Ile ukao unamuita mwita anaona ni kero bwana. Akasema mzee, mbona unakaa unaniita niita bwana, ya nini? Sema kama unataka majumba, kama unataka madhahabu, kama unataka maalimasi, sema mimi nikulipe chochote unachotaka, sema mimi namiliki. Sasa mbona wanitaabisha mzee wangu, waniitaita ya kazi gani? Yule mzee akamwambia, sasa mtoto wangu, mbona weye ulipokuwa kijana mdogo mie nilikuwa weye ulikuwa unaniita mie zaidi ya mara tano mara sita, mimi nakuitikia baba naam, nakuitikia baba naam, cha kunieleza hauna, wala nilikuwa sikasiriki. Mbona weye mara tatu nimekuita umekasirika, mtoto wangu, nini unaweza kunilipa kijana wangu? Watoto umri mdogo anamwita baba yake zaidi ya mara 10, anachomueleza hakuna, na mzee anaitikia, wala hakuna shari, hakuna taabu. Lakini huyu mtoto ameitwa mara tatu, fa asbaha ghadban, akawa tena ndo amekuwa na hasira, anaona mzee anamhangaisha, pesa zipo, kila kitu. Mzee akamwambia, sasa mara tatu umekasirika, nini unaweza ukanilipa mie? Hawa ndugu wa Yusufu wanakuja kwa baba yao pasina heshima. Mwingine naye anakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia ya Rasulallah, inna abi akala mali, mzazi wangu nilimwekeza pesa zangu amekula. Mtume, embu ongea naye mzee, vipi anakula hela yangu? Basi akamwambia embu kamwite mzazi wako. Akaitwa mzazi wake huyu sahaba. Alipokuja mzazi wake, Mtume akamuuliza, kijana wako anakushtaki, alikuelekeza baadhi ya pesa, umekula, nini shida? Akasema ni kweli ya Rasulullah, mimi na familia kule na shangazi zake, mama zake wadogo, nilitoa katika matumizi, nilitumia kama mzee wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia huyu mzee, da'na min hadha, embu histori tuiache kidogo, nieleze maneno ambayo unayasema wewe fi nafsika, ndani ya moyo wako, na kuona we baba hapo ulipokaa kuna maneno unayasema ndani ya nafsi yako ambayo hayo maneno hata masikio yako hayajasikia. Allahu akbar. Yule mzee akasema ni kweli ya Rasulallah, zadana Allahu, Mwenyezi Mungu atuongezee kupitia wewe Mtume hudan wa yaqinan, muongozo tuongoke na tupate yaqini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laqad qultu fi nafsi qawlan, nilikuwa nasema ndani ya moyo wangu maneno, lam yasma'uhu udhunaya, hata masikio yangu hayajasikia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia embu yaseme hayo maneno, anasema ghadhautuka mauluda wautuka yafi'a idha laylatun daqat bika suqam lam abti lisuqmika illa sahiran atamalmal falamma balagta alghaya mada ma kuntu ilayha uammilu ja'alta jazai ghildatan wa fadada kaannaka anta almun'imu almutafaddilu falaitaka ya ibni idh lam tar'a haqqa ubuwati fa'alta kama aljaru almujawaru yaf'alu fahinaidhin baka sallallahu alayhi wasallam wa akhadha bitalabibi alibni wa sallamahu ila abihi qailan lah anta wa maluka liabika. Allahu akbar. Huyu mzee amweleza kijana, anasema weye ulipokuwa mtoto mdogo nilikuwa nakupa chakula weye mtoto, mama yako anakubeba, naenda nahangaika kule, naleta chakula, unalishwa weye, maziwa ya mama yako yanapatikana. Mi nimehangaika kule, nimebeba mizigo, nimehangaishwa, nimefanya biashara, nimesafiri kwa ajili ya we mtoto wangu.
Idha lailatum daqat bika suqam, ilikuwa wakati fulani ukija usiku waanza kuumwa weye, lam abit lisukmika, nilikuwa silali mie, mimi baba yako nilikuwa silali, illa sahira na tamalmal, na kesha na hangaika na we mtoto wangu. Wazazi wanafahamu haya mambo. Mtoto kama anaumwa usiku, usingizi hakuna tena, unakesha. Almatruqu dunaka billadhi turiqta bihi, kana kwamba mie mzazi ndo naumwa, sio wewe tena kijana. Mtoto akiumwa ndani ya nyumba, yale maradhi yanakuwa ni kama baba ndo anaumwa, inakuwa kama mama ndo anaumwa, hakuna raha ndani ya familia. Falamma balaghta alghaya mada ma kuntu ilaiha uamilu, ulipofikia umri ambao nilikuwa nategemea kijana wangu utanisaidia, huenda kupitia kazi zako, shughuli zako, utanijali mi baba yako. Hakuna ulichonifanyia. Sasa jaalta jazai ghildhatan wa fadhadha, malipo yangu unayonilipa sasa we mtoto wangu ni hasira na kunionesha chuki. Jamani, wazee wetu, mama zetu, hebu tuwapende, tuwafanyie huruma sana wazazi wetu. Wanapigana, wanapita njia nzito kabisa ambazo wewe leo ukiambiwa uzibebe huwezi. Wanahangaika, huyu mzee anaongea ya maneno kwa uchungu. Faalta kama aljaru almujawaru yafalu, umenifanyia we mtoto wangu mambo mabaya kama jirani mbaya anayemfanyia jirani yake. Kweli mimi ni wakuja kunishtaki kwa Mtume kwa pesa ambayo umeniwekeza mtoto wangu? Falaitaka idh lam tara haqa ubuwati, ole wako kijana wangu, kama heshima yangu ya ubaba wangu hutachunga kana kwamba mie ni mzazi wako. Fahina idhin baka sallallahu alayhi wasallam, kwa maneno mazito haya Mtume alijikuta analia. Allahu akbar. Alipokuwa Mtume analia, wa akhadha bitalabibi libni, akashika mabega ya yule kijana alokuja kumshtaki mzazi wake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasallamahu ila abi, anamkabidhi baba yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam kamshika yule kijana mabega yake, anampa baba yake, anamwambia nini? Na ndo kila mmoja asikilize, anta wa maluka liabika, anta wa maluka liabika, wewe kijana, weye wa maluka, hata vyote unavyovimiliki, liabika, ni kwa ajili ya wazazi wako. Kwa hiyo kila kitu unachokimiliki kijana, vyote ni kwa ajili ya wazazi wako, baba yako na mama yako. Tuwapende wazazi wetu. Vijana hawa wamekuja hawana adabu, wanamueleza mzee wao, ya abana malaka la taamanna ala Yusuf wa inna lahu lanasihun, tupe huyu mdogo wetu twende naye huko bwana. Mzee anasema inni la yahzununi an tadhhabu bihi, jamani mimi najisikia huzuni kweli kuondoka na kijana huyu, kama tulivyoona kwenye darsa iliyopita. Wa akhafu yakulahu dhiib, naogopa mkienda naye mbwa mwitu wanaweza wakamla huyu. Kabla hajamruhusu Yusuf kuondoka, alikuwa amelala Sayyidina Yaqub, akaota kijana wake amezungukwa na mbwa mwitu, mbwa mwitu wanataka kumla, lakini baadaye akajikuta amedumbukia ndani ya shimo. Anaota ndoto kabla halijatokea. Tunafahamiana vizuri eh? Ndio sababu akasema jamani, mimi nina hofu mkienda naye mbwa mwitu anaweza wakamla huyo. Inni la yahzununi, nasikia huzuni mie, najisikia vibaya mkiondoka na huyu ndugu yenu. HUSUDA ndo tunayoisoma. Watu wa familia moja wanataka kumuua ndugu yao, wanataka kumuua. Kwa nini? Kwa sababu ya ndoto aloota kwamba baadaye huyu atakuwa mtu mkubwa, atakuwa ndio ni bosi kwao, sijui nini na nini, vitu kama hivyo. HUSDA, kutamani neema aliyonayo ndugu yako imuondoke, ndo HUSDA hiyo, ndo hawa ndugu hawa. Falamma dhahabu bihi, walipoondoka na yule kijana, wa ajma'u, wakakubaliana, ayajaluhu fi ghayabati aljubbi, wakamtupe ndani ya kisima kirefu, waende wakamdumbukize huko. Wa auhaina ilaihi, Tukamfunulia huyu kijana, tukamwambia nini? La tunabbiannahum biamrihim hadha, haya wanayokutendea wewe kijana utakuja kuwaeleza huko baadaye. Wakati unawaeleza, wahum la yashuruna, hawatajua wala hawatafahamu kwamba ndiye wewe. Kwa hiyo leo usimdharau mtu kwa hali alionayo, kwa sababu hujui kesho yake atakuwa vipi. Sijui nafahamika vizuri eh? Yani mtu wa leo usimdharau kwa sababu kesho hujui atakuwa mtu gani. Ndo katika hata kufanya mambo usisubiri kesho. Idha asbahta fala tantadhiri almasaa, ukiamka asubuhi kinachohitajika kufanyika wakati wa asubuhi fanya wakati huo huo, usisubiri jioni kwa sababu hujui jioni utafika. Wa idha amsaita fala tantadhiri as-sabah, ukiingiliwa na jioni, jioni ikakukuta ukiwa hai, yale ya kufanya muda wa jioni fanya wakati huo. Alwaktu kasaif, wakati kama upanga bwana, fanya wakati huo huo wa jioni, kwa sababu asubuhi hujui, asubuhi itafika utaidiriki wewe, haufahamu. Kwa hiyo hii inatufundisha ndugu zangu, tupeane heshima. Yule mwenye nacho ampe heshima asiokuwa nacho, asiyokuwa nacho ampe heshima mwenye kuwa nacho. Yaani watu wote tuishi kwa amani na upendo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati hawa ndugu zake wanamfanyia haya madhila, tuliona jana alipokuwa akimfata ndugu mmoja, anamueleza ndugu yangu, kwa nini mnanifanyia hivi? Nini alikutana nacho? Shatmin wa darbin, anatukanwa alafu anapigwa. Wakati anaangushwa ndani ya kisima, Yusuf alayhi salam mikono yake ameng'ang'ania juu ya kisima, wanakuja ile mikono ambayo imeshika juu ya kisima wanapiga ili ashuke chini, ndugu hao wa familia moja. Kwa hiyo ndani ya family tufundishane kufanyiana mema. Tufundishane kufanyiana mema ndani ya familia zetu. Anaweza akawa kaka mkubwa, ndugu, nani, anaanzisha mambo ya hovyo hovyo ndani ya familia. Basi hebu tuendelee kunasihiana, kupeana ushauri ili familia zetu ziishi kama familia moja, familia zenye kupendana, zenye kujaliana, zenye kusaidiana. Yusuf ndugu zake wanapiga mikono, hawataki ang'ang'anie juu ya kisima pale, lazima ashuke. Wamekusudia kumfanyia mabaya. Wakati wanamfanyia haya, wa auhaina ilaihim, Allah subhanahu wa ta'ala akamfunulia wahi, amueleza latunabbiannahum biamrihim hadha wa hum la yash'uruna, haya mabaya wanayokufanyia leo, basi baadaye huko utakuja kuwaeleza. Yani leo ukimdharau mtu hujui kesho yake, alafu kesho yake ndo unamkuta mashallah amejaliwa neema, amejaliwa mali. Yale maneno yako uliokuwa unamsema vibaya yanakurudi mwenyewe, yanakuradi mwenyewe. Tusidharau watu. Usimdharau mtu kwa hali yake aliyokuwa nayo, usimdharau mtu. Angalia hata baadhi ya viongozi wetu, maraisi wetu, asili zao, lakini baadaye ndo wamekuwa ni maraisi. Nilisoma history ya rais mmoja, alikuwa ni mkimbizi tu, lakini baadaye ndo amekuwa ni raisi. Kwa hiyo usimdharau mtu kwa hali yoyote alionayo, kwa sababu kesho yake huijui. Haya, kwa hiyo wakaondoka wakaenda naye. Baada ya kuondoka naye, wakamfanyia yale walomfanyia ya kumdumbukiza ndani ya kisima. Wajau abahum ishaan yabkun, baada ya kumdumbukiza ndani ya kisima ndugu yao. Jamani, tunazungumzia ni familia moja, sio majirani, ni watu wa usra wahid, familia moja. Wanamfanyia ndugu yao haya, wanataka kumuua, watu wa familia moja. Wajau abahum ishaan yabkun, alafu jioni wakasubiri usiku usiku. Wakaja jioni jioni, usiku usiku, wanakuja kwa mzazi wao tena, yabkuna, wanalia. Ndo qala baadhu salaf, baadhi ya waja wema waliotangulia wakasema, la yaghurrannaka bukaa almutadhallim, Farubba dhalimu wa huwa baki, usidanganyike na kilio cha anayedai amedhulumiwa. Mtu anakuja, jamani, nimedhulumiwa, anaangusha kilio huyo, analia. Kwa nini? Huenda anayedai kadhulumiwa ndio dhalimu mwenyewe. Udhalimu wake anauficha kwenye kilio. Ukimuone kweli huyu kweli kadhulumiwa, kumbe hakuna, ujanja tu yule anafanya. Wajau abahum ishaan yabkun, wanakuja wale ndugu usiku kwa mzee wao wanalia. Wanalia nini? Wanasema qalu ya abana, wakasema, wanamueleza baba yao sasa, ndugu yao wameshamtupa ndani ya kisima kule, afe huko. Inna dhahabna, tulipokwenda baba yetu, nastabiqi, tulikuwa tunashindana, tunakimbia huku na huku, wakati tukifanya michezo hiyo, watarakna Yusufu inda mataina, Yusufu mdogo wetu tulimuacha katika mizigo yetu. Wachungaji si mnajua wanakuwa na visu, wanakuwa na vyakula, wanakuwa na nguo, si wanakuwa na makamba na mavitu mengi mengi, mataan, yani mizigo yetu. Kwa hiyo ndani ya mizigo yao ile ndipo walimuacha Yusufu kwa maelezo yao, wanamueleza baba yao, ya abana, baba yetu, inna dhahabna, sisi tulipoondoka bwana, basi tulipotoka nastabiq, tukawa tunashindana huko. Watarakna Yusuf inda mataina, Yusuf tukamuacha katika mizigo yetu. Tulipomuacha mahala pale, faakalahu dhib, basi mbwa mwitu akaja akamula. Yani tulijisahau, tulimuacha katika mizigo yetu. Tulipokuwa tumemwacha pale, tukiendelea na mashindano yetu na michezo yetu, faakalahu dhib, baba yetu mbwa mwitu alikuja akamla. Yule mzee ametulia anawasikiliza, lakini angalia sentence inayofuata wanasema nini? Kwa sababu hii hapa ilitosheleza ndani ya maelezo yao. Mzee wao hawaamini, lakini wanasema wama anta bimu'minin lana, mzee, lakini wewe ambavyo tunakufahamu haya ambayo tunakueleza huwezi ukayakubali, huwezi ukayasadikisha, huwezi ukatukubalia haya tunayokueleza. Walau kunna sadiqin, walau kunna sadiqin, hata kama tungesema kweli. Kwa hiyo ina maana zao ndani ya maelezo yao, walau kunna sadiqin, hata kama tungesema kweli. Kwa hiyo ina maana wanachokisema si kweli. Kwa hiyo katika khitabati, mazungumzo, mtu unapozungumza uwe makini sana. Unaweza ukajikuta maelezo yako yanakufunga. Tunafahamiana kwa sababu hawa wanasema faakalahu dhib, basi tulipotoka tunacheza kule, mbwa mwitu akaja akamla. Ni sentence hiyo imejitosheleza kwamba aha, kumbe mbwa mwitu alimla walipoondoka. Haya, wanatia mashaka sasa, wanasema nini? Wama anta bimuminin lana, weye hautatuamini sisi mzee wetu, haya tunayoyasema hautatuamini. Mbona waanza kujitilia mashaka wewe mwenyewe? Alafu walau kunna sadiqin, hata kama tungesema kweli usingekubali. Sasa mzee achukue lipi sasa? Wajau ala kamisihi, wakaleta kanzu yake Yusufu bidamin kadhibin, ikiwa imepakwa damu ya uongo. Tutasherehesha inshallah. Wakati wamekuja kwa mzee wao, wajau ala kamisihi, wakaleta ile kanzu kwa mzee wao bidamin kadhibin, wakiwa wameipaka damu ya uongo, kanzu ya Sayyidina Yusuf alayhi salam. Qal, baba ya Yusuf aliposikiliza maneno haya, sentensi zao, ibara zao, akasema bal sawalat lakum anfusukum amran, lakini nachokiona mie nafsi zenu zilidhamiria jambo baya kumfanyia Yusufu mdogo wenu, naona mmemfanyia jambo baya. Tunafahamiana vizuri yani yale maelezo walotoa kwake, halafu hawajiamini wanachokieleza, mzazi akatamka haya. Fasabrun jamil, Basi niwe na subira njema. Ukipatwa na mtihani basi sema fasabrun jamil, fasabrun jamil, basi niwe na subira njema. Huyu mzee ndicho alichokisema, sabrun jamil. Wallahu almustaanu ala ma tasifun, Mwenyezi Mungu namuomba msaada, ndiyo mwenye kutakiwa msaada juu ya haya mnayoyasema nyie, mnanieleza. Namuomba msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Anamuomba msaada nani? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tumuombe msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwomba msaada Allah, Allah hakuachi, Allah hakutupi. Angalia Nabiyullahi Musa alayhi salam, wakati alipoenda ndani ya mji wa Madiana, akawasaidia wale kina dada kunywesheleza maji. Fasaqa lahuma, akawasaidia kunywesheleza maji wale wanyama wao. Alifanya nini? Thumma tawalla ila dhilli, akaenda katika mti ambao una kivuli. Sayyidina Musa alayhi salam hajui atalala wapi, atakula wapi, nani atamsaidia. Kafika katika mji wa watu, nani atampokea? Faqal, akasema, angalia, ukimtegemea Allah, Allah hakuachi. Mwenyezi Mungu hawezi akakuacha hata mara moja. Faqal, akasema, rabbi, Mungu wangu, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, hakika mitihani ambayo umenipamie, masaibu ambayo umenipamie. Make kutoka Masri hadi Madian alikuja kwa miguu anatembea, chakula ilikuwa ni tabu, anahangaika mtume wa Mungu. Kaingia ndani ya Madian yuko hoi, njaa, shida, matatizo, hajui chakula anapata wapi, atalala wapi, nani atampokea. Rabbi, Mungu wangu, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, hakika mitihani ulionipa natarajia kheri yako unipe Mungu wangu. Tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Alimtegemea nani? Allah jalla jalal. Akatulia chini ya mti. Sawa jamani, akatulia chini ya mti. Nini kilitokea? Fajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihya, mara ametulia pale anategemea rehma ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mara akaja mmoja katika wale mabinti wawili akitembea, yule binti anaona aibu. Qalat, akasema, inna abi yad'uka, baba yangu anakuita wewe, liyajiziaka, ili akakulipe ajra ma saqaita lana, kwa kazi uloifanya, kazi uloifanya ya kutunyweshelezea wanyama maji, basi natakiwa upate ujira, ulipwe. Jamani, alimtanguliza nani? Allah jalla jalalu. Tumtangulize Allah kwenye mambo yetu, kwenye mitihani zetu, kwenye shida zetu. Na ndo sababu Saidina Yaqubu alipoona anaambiwa mikasa hii kwamba kijana wake ameliwa na mbwa mwitu, alisema fasabrun jamilun, basi mie nitakuwa na subira njema, takuwa na subira nzuri. Wallahu, Mwenyezi Mungu almustaanu, ndiye namuomba msaada mimi anisaidie, ala ma tasifun, juu ya haya munayoyasema, basi Mwenyezi Mungu anirejeshe kijana wangu. Tumtegemee Allah. Alisema msimuue huyu Yusufu, mtupeni ndani ya kisima. Alikuwa ni kaka yao mkubwa anaitwa Yahudha. Yahudha huyu ndio aliwaambia wadogo zake kwamba anyie msimuue huyu, mtupeni ndani ya kisima. Basi faajma'u ala an yaj'aluhu fil jub, wakakubaliana wamtupe ndani ya kisima. Fakatafu yadaihi wa rijlaihi, wakamfunga mikono na miguu. Jamani, angalieni, baba mmoja hao wanamfunga ndugu yao mikono yake na miguu. Wa adluhu fil jubbi, wakaanza kumshusha taratibu ndani ya kisima. Falamma anzaluhu ila aljubbi, wakati wanamteremsha ndani ya kile kisima, bakat malaikatu samaa, malaika wa mbinguni walilia. Kwa nini? Rahmatan li Yusufu, wanamuonea huruma Sayyidina Yusufu alayhi salam. Kijana ana miaka 14, mdogo, hajafanya kosa, hajafanya dhambi, kwa nini anakutana na masaib kama haya? Malaika wa Allah wanalia. Thumma amada akhwata ila alhabal, ndugu zake wakaenda Kwenye kamba ile ambayo walimfunga mikono na miguu. Faqata'ahu bisikin, wakaanza kuikata, yani wakati anashuka wanaikata ili ikikatika ile kamba ateremke kama mzigo. Subhanallah, asiteremke taratibu, watakuwa wamempa heshima, si ndivyo? Yupo katikati ya kisima, basi ile kamba wanaikata ili aporomoke mzima mzima. Faadrakahu Jibril alayhi salam, wakati wameikata ile kamba anashuka sasa ile aende adumbukie ndani ya kile kisima. Jibril akawahi akamkamata, wawadhahu ala sakhra, akamkamata akamweka katika jiwe ndani ya kisima kile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliinua jiwe kwa sababu kulikuwa na maji, yale maji urefu wake ni sawa na mtu akasimama, yani urefu wa mtu, maji ndiyo le kiasi ambacho kilikuwa ndani ya kisima kile. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akainua jiwe likazidi yale maji. Jibrili akamleta akamkalisha juu ya lile jiwe ndani ya kile kisima. Amekaa Yusufu, hajui maskini nini kitaendelea. Twaelezwa alladhi hafara hadha aljubbi, ambaye alikifukua alikichimba hiki kisima ambacho leo twaona Yusufu anadumbukizwa. Huwa Sambu Nuhu, ni Sam mtoto wa Nuhu. Wasamahu Baitul Ahzan, na hicho kisima kiliitwa ni kisima cha huzuni, kisima cha misukosuko. Wakana min asfalihi wasaa, kisima hicho chini kilikuwa ni kipana sana. Wa min a'lahu dayiqa, lakini juu kilikuwa ni kidogo. Chini kilikuwa na nafasi kubwa, alafu juu kina udogo sana wa shimo lile. Wakana mudhliman, tena kisima hicho kilikuwa na giza kubwa. Mtume wa Allah anashushwa mle, mitihani mitihani, mtume wa Allah anaingizwa mle. Wakana mauhu, maji ya kisima hicho yalikuwa malihan, yana chumvi. Maji ya chumvi jamani, utakunywa kweli? Huwezi ukanywa. Watuluhu nahu 400 dhiraa, urefu wa kisima hicho ni dhiraa 400. Falamma nazalahu Yusuf, wakati Yusufu ameteremshwa ndani ya kile kisima, adhuba alma, yale maji yakabadilika yakawa matamu. Mwanzo yalikuwa ya chumvi, lakini kwa sababu ya mtume wa Mwenyezi Mungu basi yalibadilika yakawa matamu. Ni katika miujiza ya mitume, tofahamiana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajaalia mitume walikuwa na miujiza. Angalia, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoka na Abu Huraira baada dhuhuri. Wakati wametoka, Mtume asikia njaa, Abu Huraira anasikia njaa, na ahlu safu msikitini, wale masahaba waliokuwa wanaishi msikitini tu, nao hali zao ni taabani kule. Wanakutana na mmoja ya masahaba. Baada ya kukutana naye, vipi bwana, utatukaribisha kwako? Sahaba akasema, nyumbani kwangu kuna kikombe cha maziwa ya Rasulallah, kikombe kimoja cha maziwa nakileta huko msikitini. Mtume na Abu Huraira wakarudi msikitini. Walipokuwa wamerudi, masahaba wote wale wakaingia msikitini. Mtume anamueleza Abu Huraira, jamani, kikombe kimoja, muangalie miujiza ya mitume. Abu Huraira anamuangalia Mtume, kikombe cha maziwa kimefika msikitini, Abu Huraira anacho na yeye anasikia njaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Abu Huraira, embu anza kugawa hayo maziwa yaliyomo ndani ya kikombe. Abu Huraira anatoa macho, maziwa kikombe kimoja nianze kugawa, mimi nasikia njaa, hasa hii mambo inakuwaje? Kwa sababu ni agizo la Mtume. Akaanza kuwapa masahaba, kila sahaba aliokuwa anakunywa yale maziwa hata yarwa, mpaka anamaliza kiu, anasema nimetosheka. Masahaba wote wakanywa kikombe kimoja cha maziwa kikawatosheleza. Ni miujiza ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wamekunywa wote, amekaa nacho Abu Huraira Anamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sasa hapa nimebaki mimi na Mtume, mbona nikichelewa hapa sasa maziwa yanaweza yakaisha haya. Abu Huraira ametoa macho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia sahaba yake Abu Huraira, ishrab ya Abu Huraira, kunywa. Abu Huraira anakunywa. Anamwambia shrab, kunywa. Abu Huraira anakunywa, anakunywa mpaka kiu kimekatika. Anamwambia ya Rasulallah, nimeshiba, nimetosheka. Halafu ndipo Mtume anachukua. Ni miujiza ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliwajaalia mitume walikuwa na miujiza. Angalia Sayyidina Yunus alayhi salam, Yunus bin Mata, kisa chake ni kirefu. Yunus ambaye aliwalingania watu wake hawakumwamini, akakimbia baada ya kuona alama ndani ya siku tatu kwamba siku ya kwanza watu wake watakuwa na alama hii, siku ya pili alama hii, siku ya tatu ndipo wanaangamizwa. Sayyidina Yunus bin Mata, kisa yake, ameondoka ndani ya ule mji, amekwenda sahil al-bahri, pembezoni mwa bahari, safina ikawa inapita, wakambeba. Baada ya kuwa wamembeba katikati ya bahari, Mwenyezi Mungu akajaalia mawimbi makubwa, ikawa fasahama, wale waliomo ndani ya jahazi wakaanza kupiga kura, nani wamrushe ndani ya maji. Mara ya kwanza kura ikamwangukia Yunus bin Mata kwamba ndo inatakiwa arushwe ndani ya maji. Wakarudia kura tena kupiga, mara ya pili ikaangukia kwa Yunus. Kuna bwana mmoja akasema, laiti ningelikuwa ni mie, ile ya safari ya pili tu ningejitosa. Safari ya tatu ikaanguka kwa Yunus, ikawa amedumbukizwa ndani ya maji. Faltaqamahu alhut wa huwa mulimun, samaki akaja akammeza Sayyidina Yunus alayhi salam, ili hali mulimun, analaumiwa kwa nini kawatelekeza watu wake, kakimbia kule. Watu wa da'wa, watu wa da'wa, msiache da'wa kuwalingania watu. In alaika illa albalagh, wewe fanya da'wa, muongozaji mwenye kumuongoza mtu ni Allah jalla jalal, Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ndo anaongoza, wewe ni kufikisha tu, muongozaji ni Mwenyezi Mungu. Msichoke kuwalingania watu, msichoke kuwalingania binadamu wamuelekee Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kazi yako wewe lingania tu, Mwenyezi Mungu ndo ataleta hidaya. Mwasema hidaya, Allah ndo analeta hidaya, Mwenyezi Mungu. Wa huwa mulim faltaqamahu alhut. Yunus amemezwa na samaki, yumo ndani ya samaki. Mwenyezi Mungu anasema fanada fi dhulumat, thalath dhulumat. Yunus yupo anamwita Mwenyezi Mungu katika viza vitatu. Kiza cha kwanza kiza cha bahari, kiza cha pili kiza cha samaki alomeza, kiza cha tatu alikuja samaki mwingine mkubwa akammeza huyu mdogo alomeza Sayyidina Yunus alayhi salam. Samaki wangapi? Samaki wawili. Kiza cha bahari, kiza cha samaki wa kwanza, kiza cha samaki wa tatu. Fanada fi dhulumati, Yunus anamwita Allah, make ni giza, amemezwa, hajui matatizo yake yanaisha vipi, tabu zake zinaisha vipi. Ni sawa na wewe leo maisha yamekuchapa kweli. Kama yamekuchapa, mwite Allah, mnadi Allah, sema ya Rabbi, ya Rabbi, Mungu wangu na kuomba Mungu wangu. Fanada fi dhulumati, Yunus anamwita Allah kwa shida alizonazo. Sawa na wewe leo una shida ya familia, una shida ya biashara, una shida makazini, kila mahala una matatizo, mwite Allah subhanahu wa ta'ala, mnadi Allah, mwite Allah atakusikia. Fanada fi dhulumat, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Anamwita Allah. Yunus yupo ndani ya tumbo la samaki, ajui atakula nini nini, atafanya nini ndani ya tumbo. Anamwita Allah. Mwenyezi Mungu anasema nini? Fa ambatina alayhi shajarata min yaqtini. Mwenyezi Mungu akamuoteshea mti wa matunda ndani ya tumbo la samaki. Khawariq lilada ni vitu ambavyo kwa akili ya kawaida inakataa. Mti uote ndani ya tumbo la samaki, jamani, akili inakubali kweli? Inakataa. Mwite Allah subhanahu wa ta'ala, mnadi Allah.
Ndani ya shida zako, ndani ya matatizo yako, mwite Allah. Allah anakuja, anakusikiliza, anakusaidia. Yunus anamwita Allah, ana yumo ndani ya giza, na unaambiwa ilikuwa ni giza tupu. Alivyoanza kufanya tasbih, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, Mwenyezi Mungu akamtengenezea nyuzi mbili ndani ya tumbo la samaki. Uzi wa kwanza ulikuwa ni mweupe na mwingine ni mweusi. Inapokuwa ni wakati wa mchana, ule uzi ambao ni ya samaki linakuwa ni leupe, anapata mwanga ndani ya samaki. Dhikri, tasbih, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Amepata chakula, anakula shajarata min yaqtini, anakula ndani ya tumbo la samaki. Giza, anafanya tasbih, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Giza, maisha yangu mbele sijui, hali yangu itakuwaje Mungu wangu. Giza mbele, una giza. Fanya tasbihi, fanya dhikri, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Giza atakuondoshea, atakupa mwanga ndani ya maisha yako, atakufungulia neema. Mwite Allah. Allah yunadi kullu laila, Mwenyezi Mungu kila usiku ananadi. Watu wamelala. Yunus bin Mata alayhi salam. Kwa hiyo kuna visa vya mitume, miujiza ya mitume. Yusuf alipokuwa amedumbukizwa ndani ya yale maji ambayo yalikuwa ya chumvi chumvi, yakageuka yakawa adhba, maji matamu. Yumo ndani ya kisima Sayyidina Yusuf alayhi salam. Tumeona ndo alimuweka juu ya lile jiwe, akamwambia la takhaf, usiogope chochote, kad ataka alfarji, nusra inakuja, nusra yako wewe kijana inakuja, inna ma'al usri yusra. Wakati yumo ndani ya kisima kile, ndugu zake wamekaa. Baadhi ya riwaya zinasema walikaa kuanzia asubuhi hadi jioni kuhakikisha huyu bwana mdogo atoki mle. Na wengine wanasema ndugu yake mmoja jioni akaja anamwita, bwana vipi, ni mzima umo? Yusuf asema naam, bifadli rabbi, kwa ihsani za Mungu wangu mimi mzima jamani. Wakasema kumbe bado ujamaa. Sasa wakachukua jiwe kubwa kwamba sasa wamshushie ndani ya kisima wammalize umo umo. Mkubwa akawaambia hapana jamani, hatua ambayo mnafikia kama mtafanya hilo, mimi ninakwenda kumueleza baba yenu yote ambayo mmemfanyia huyu mdogo wenu. Ndugu hao jamani, ndugu wa familia moja, subhanallah. Sasa walamma rajau ila abihim, wanarudi sasa kwa baba yao. Amadu ila shatin, walichukua mbuzi, wadhabahuha, wakamchinja yule mbuzi, maana tayari wamemtupa Yusuf ndani ya kisima. Hasa mzee watamueleza nini? Wakachukua mbuzi, wadhabahuha, wakamchinja. Walatakhu kamisa Yusufu bidamiha, alafu ile kanzu ya Yusuf, make walimvua nguo kanzu yake. Tunaambiwa baadhi ya riwaya kwamba Jibril ndo alimletea nguo kutoka janna, akafika anamvalisha, akamletea na chakula kutoka janna akampa. Yote yapo ndani ya mamlaka ya Allah, yote Allah hashindi. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakuna. Aywa. Haya, wadhalika qawluhu azza wa jalla, ile mbuzi alipochinjwa halafu ile damu wakaipakaza nguo kanzu ya Yusufu, ndipo pale Mwenyezi Mungu alisema kwenye Qur'ani, wajau ala qamisihi bidamin kadhibin, wakaja na kanzu yake wameipaka damu ya uongo. Tafahamiana eh? Naam. Thumma innahum istadu dhiba, halafu wakakamata mbwa mwitu. Walipokuwa wamekamata mbwa mwitu, walatakhu famahu, wakaanza kumtapakaza damu wa authaquhu bihablin wa atau bihi ila abihim. Kwanza mbwa mwitu wakamkamata, wakamfunga, wakaanza kumpaka damu. Sawa jamani, wamempaka damu yule mbwa mwitu. Halafu wakaja na yule mbwa mwitu kwa baba yao, fawajaduhu jalisa ala qari'ati tariq, wakamkuta mzee yuko barabarani anasubiri, anawasubiri watoto wake warudi, anawasubiri mzee, anawaza hasa kwa Yusufu. Falamma sarakhu wabakau, Walipomuona mzee wakaanza kupiga makelele na kulia na wakaeleza hayo maelezo. Basi ghashia alaihi Sayyidina Yaqub alayhi salam alipoteza fahamu, alianguka akapoteza fahamu. Falamma afaqa, alipopata akili ufahamu ulipomrudia, qala, ndipo pale akasema, bal sawalat lakum anfusukum amran fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Haya, afatul kizbi nisyan, maafa ya uongo ni kusahau. Mbwa mwitu yule walomkamata, ilikuwa inatakiwa ile kanzu waichanechane, make si ameshambuliwa na mbwa mwitu, mbwa mwitu si amemla, akala hudhib, mbwa mwitu amefanya nini? Amemla. Sasa wakasahau ile kanzu kufanya nini? Kuichanachana. Walichokumbuka ni kupaka damu. Sasa kama mbwa mwitu ndo kamla, mbona hii kanzu haijachanwa? Tunafahamiana eh? Yule mzee alivyoiona ile kanzu kwamba mbwa mwitu ndo kamla, tena mbwa mwitu ndo huyu hapa, ha, mbona kanzu haijachanwa? Ndo tunaambiwa afatul kizbu nisyanu, maafa ya uongo ni kusahau. Yani asubuhi umesema hivi, jioni umesahau yale ambayo uliyasema asubuhi. Kwa hiyo tujiepushe sana na uongo. Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na uongo. Iyakum walkizba. Umeona sasa mbwa mwitu yule baada ya kuletwa mbele ya yule mzazi Yaqub alayhi salam, akakagua kanzu ya mwanaye, anakuta haijachanika, ipo vizuri. Alisema nini? La, huruma ulioje wa huyu mbwa mwitu ambaye amemshambulia mtoto wangu, hata kanzu ameshindwa kuichana. Tunafahamiana vizuri eh? Huyu mbwa mwitu ana huruma gani huyu? Mbona ana huruma kweli? Yaani kamshambulia mtoto wangu hadi kamuua, alafu hata kanzu hajaichana bwana. Ma ashfaqa hadha dhiib, huruma ulioje wa mbwa mwitu huyu. Kwa hiyo baadaye Sayyidina Yaqub alayhi salam alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumtamkisha huyu mbwa mwitu, je, ni kweli kamshambulia mtoto wake Yusufu? Akaenda naye faragha akamuomba Allah. Mbwa mwitu akasema hapana, hawa vijana hawa, mimi nilikuwa ninapita zangu bwana, wamenikamata. Baada ya kunikamata basi ndo wamenileta huku, wamenipaka na damu mdomoni, kinachoendelea miezi fahamu bwana. Fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Tumeweza kufahamiana vizuri. Kwa hiyo tumeona namna gani hawa vijana walitengeneza hila za kuonesha Yusufu ameliwa kweli na mbwa mwitu, wakati si kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala, ile migogoro ya kifamilia, matatizo ya kifamilia tuweze kuitatua kwa njia za sulhu, tuweze kuzitatua kwa njia nzuri za maelewano, njia ya mazungumzo. Haya ndiyo ambayo yatajenga familia zetu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya, atujalie ufahamu mzuri katika darsa zetu hizi, lakini pia atujalie amani ndani ya nchi zetu hii, hata nchi yetu hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijaze amani, aijaze utulivu, aijalie baraka, viongozi wake awape amani, lakini pia hata mzee wetu mufti wetu tamuombea Mwenyezi Mungu ampe afya njema, amlinde na mahasidi. Baada ya kusema hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.